Sababu ya Uislamu wake, ni mwizi kwa sababu ya wizi wake. 2025 hakatishi, havuki 2025 akijiita rais. Mnanifahamu? Niwaambieni, tusipofanya hivyo bandari hazitarudi. Zimekwenda, tuna uwezo wa kuzirudisha. Kwa tusiseme anataka kuuza, kesha gawa mzee Mtembeka, kesha gawa. Swala lililopo ni kuzirudisha kwa namna yoyote ile tunayoweza, na namna rahisi ya kwanza ni kuhakikisha hakatishi 2025. Mnanifahamu?
Mimi niseme kwamba hivi kweli Rais Samia una ugomvi na Gwajima ama una ugomvi na Wakristo? Kabisa hii moja kwa moja kabisa inaonekana kwamba hapa una ugomvi na Gwajima tu, una ugomvi na Wakristo. Kwa sababu ukija kuangalia kwamba hawa wameenda kuabudu katika kanisa la KKKT, wameenda kushirikiana kanisani. Baada ya kuabudu, wao walichokifanya wameenda wamevunja ile kanisa, wamelitawanyisha. Ukija kuangalia kwamba hawa jana walivyokuwa na wanaabudu katika kwenye ukumbi, lakini maaskari wameenda. Je, maaskari wanaenda kutafuta nini? Kwa watu ambao wanaenda kumwabudu Mungu kwa kushikilia Biblia hii na kitabu cha Tenzi, mnapeleka mapolisi kwenda na mitutu pale hivi. Hivi niulize kwamba hivi kweli inaonekana kwamba kweli serikali hii ama mamlaka hii imejidhihirisha kwamba ni mamlaka kishetani, ni mamlaka kuzimu. Kama sio mamlaka kuzimu, kama sio mamlaka kuzimu, je, hiki kinachoendelea ni nini? Mmefunga makanisa yote, sawa. Watu wameenda kuabudu kwenye kanisa lingine, mmevunja vunja kanisa. Wameenda katika kwenye ukumbi, bado umewafuata na maaskari wa jeshi la polisi. Mimi niseme kwamba nyinyi maaskari mnajivunia laana. Samia Suluhu Hassan unajivunia laana. Unajidhihirisha kabisa wewe kabisa ni mamlaka kuzimu. Hii sio mamlaka ya Mungu, ni mamlaka kuzimu kabisa. Na ndio maana naona kwamba kinachoendelea hapa hivi, hawa wameenda katika kwenye ukumbi, lakini bado umetewa maaskari kwenda sijui nini wanachokitaka. Angalia hapa hivi kinachofanyika namna hii, mnavyoona kitu kinachoendelea kwa sura kama hii. Lakini ukija kuangalia kwamba hivi maana yako wewe una shida na waumini wa Gwajima, una shida na Gwajima ama una shida na Wakristo? Maana hii mimi siamini kwamba una shida na Gwajima tu, una shida na Wakristo. Kwa sura kama hii kinachoendelea hiki, hapana. Mimi niseme kwamba wakuu wa majeshi, Kamanda Sirro, kwa hiki mnachokifanya kwamba kwa kutaka kumridhisha Samia Suluhu Hassan, mimi niwaambie kwamba mnajivunia laana, mnajivunia laana. Mnajua kwamba mko sawa, mnachokifanya mko sahihi, ama mnataka mkomeshe Wakristo, watu wasifanye ibada, kwa sababu hapa hivi chanzo hapa hivi sio Gwajima. Kwa sababu watu hapa hivi ukiangalia hapa hivi Gwajima yupo. Gwajima aliingia kusali kwenye kanisa hili, hili mliovunja hapa hivi mmelitawanyisha. Hili mliovunja hapa hivi Gwajima alienda kusali humo. Ni waumini wa Gwajima. Kwa hiyo kama waumini wa Gwajima wamekuja kusali ama wamekuja kwenye kanisa langu, muje mnibomolee mimi kanisa.
Wameingia kuomba nani, wameenda sio wamekodi ukumbi, sio wamepewa msaada. Maaskari wameenda. Muna shida gani? Shida gani iliyopo hapo? Au wanafanya biashara ya madawa kulevya? Mbona kuna watu wanakaa huko hivi kwenye mabaa mfungi mabaa, vilabu vinakesha. Kwa hiyo inaonekana kabisa moja kwa moja wewe unajidhihirisha kabisa wewe ni mamlaka ya kuzimu. Lakini kwambie kwamba walikuwepo watu kama wewe, wakina Farao, lakini hawakuweza. Walikuwepo wakina Herode, hawakuweza. Walikuwepo wakina Goliath, hawakuweza. Kwa hiyo na wewe hautaweza. Unajua kwamba unachokifanya hapo hivyo, unajua kwamba nia yako ni kuweza kuwakomesha ama kuweza kujionyesha kwamba wewe unaweza. Yaani umejigeuza kwa wewe ni Mungu mtu. Ina maana mnataka kusema kwamba hiki mnachokifanya mko sahihi kabisa. Hamuoni hapa hivi mnachokifanya mnajichumia laana. Na ndio maana mambo yanavyoendelea, mambo yanaendelea katika taifa hili, mambo yanaendelea. Mmeshindwa kujua ufumbuzi wa kutatua jambo kwa sababu mnatumia nguvu. Mnatumia nguvu. Haleluya, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mimi nisemacho kwamba kama hii hali mnavyoiona namna inavyoendelea kwenye kanisa la Gwajima walivyomfungia kanisa zake zote, lakini bado watu hao wameenda kuomba msaada katika kwenye kanisa lingine la jirani, wamepewa kwenda kuabudu pale hivi kuunganika na kufanya ibada, lakini wamekuja wamevunja makanisa hili namna unavyoona hapa hivi walivyolivunja hili kanisa, lakini bado watu hao wameenda katika kwenye ukumbi kufanya ibada, lakini bado tunaona kwamba kuna maskari, jeshi la polisi limetapakaa kila mahala. Hii ni moja kwa moja kwamba tunaona kwamba kweli huyu mama huyu ameamua kabisa kufanya vita na Wakristo, na hii kwamba sio kwamba hii ni vita ya Gwajima, hapana, hii ni vita ya Wakristo. Lakini bado tunamwambia kwamba mama, acha kufanya haya, acha kufanya haya, unajivunia laana. Na mimi niwaambie jeshi la polisi, mtatii na vitu vingine sio vya kutii, kwa sababu mnachokifanya nyinyi mnajua kwamba mnalinda nafasi zenu, lakini nafasi iwezi kapita utu, iwezi kapita ubinadamu. Vyeo mlivyo navyo haviwezi vikapita binadamu. Msifanye kazi kwa kumridhisha Rais Samia. Hapana, msifanye kazi kwa kumridhisha Rais Samia ama kwa kulinda nafasi zenu. Msifanye hivyo. Msifanye hivyo kwa kulinda nafasi zenu kwa namna hiyo. Sasa ukija kuangalia hao watu hao wanaenda kanisani, wanaenda na Biblia hii na kitabu cha tenzi, lakini wanafuatwa na mitutu ya bunduki na mabomu. Hapo kuna kitu gani kilichojificha? Kama vita iliyopo sasa hivi sio ni vita ya Kristo, ni vita ya kidini. Ni nini hii kinachofanyika hapa hivi?